Uchaguzi mkuu, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amesema kuwa Mlima Kenya uko tayari kutoa mgombea wa kiti cha urais. Muturi ambaye anawania kiti cha urais kupitia tiketi ya Democratic Party alizungumza haya alipozuru eneo la Juja. Tupate taarifa hiyo.
But I think it is an insult because first of all, the political rights that are there in the country, in the constitution, give everybody and anybody the right to vie for whatever position that they feel they are qualified to. And the people of Mount Kenya belong to this country. They have those rights. They enjoy them. And it's wrong for even anybody, even for Mount Kenya, to say that Mount Kenya doesn't have a candidate. You know, it is actually, look, it is contemptuous. And I feel it is not right that people just think that Mount Kenya can only produce a running mate. I mean, why, kwa nini tunajidharau hivi? Ati sisi kazi yetu ni kwenda kulambalamba watu wengine huko nyuma, ati sasa tunataka kuwa namba mbili. Namba mbili ya nani? Surely, knowing the history of this country, it's not, you know, the amount of sacrifice the people of Mount Kenya have made for this country to even be where it is. Then somebody starts anaanza kusema huku ati hawa kujeni tafute namba mbili huko. I mean, hiyo ni madharau kubwa sana. Ati anaangalia naona hawa hiyo anafaa ni namba mbili. Hiyo ni kujidharau. Hata sisi wenyewe kutoka sehemu hii kuanza kusema ati tunataka namba mbili ni kujidharau, ni kujikosea heshima, eh? Kwa sababu anybody kutoka pembe yote ya nchi ako na uhuru na haki ya kuwania wadhifa wowote, na wale ambao wanataka uongozi, tafadhali hapana kuja hapa katika mlima kutuambia ati.
Naam, tukiachana na hayo na kusonga mbele.